Shukuru na kubariki kwa siku njema leo, siku uliyoiratibisha katika maisha yetu watoto wako. Tumekuja hemani mwako, tumeleta akili zetu na roho zetu ili useme nasi, utukomboe katika ufahamu wetu. Nami niliye mtumishi wako nimesimama mbele ya watoto wako, watumishi wako wa heshima kabisa ambao umewaleta mahali hapa. Nami napoenda kunena neno hili nikalinene katika utukufu wa jina lako. Fungua masikio yao wayasikie maneno haya, yakafanyike utukufu kwako na kwao pia. Ni katika jina lako Yesu nimeomba. Tuseme wote amen. Amen kanisa. Mimi ni muujiza unaoishi, nasemaga kila siku mimi ni muujiza unaoishi. Karibu kae. Mimi ni muujiza unaoishi na wewe muujiza unaoishi. Haleluya. Muujiza unaoishi, Mungu anaponya. Nataka niwape tu kwanza ushuhuda ili wewe upone zaidi. Maana mtumishi ametukazia hapa. Kuna Mungu wa malaria, kuna Mungu wa mafua, ila kuna Mungu wa kansa. Mungu wangu anaponya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi niko huko duniani, nilikuwa mteja mahospitalini. Nikifika tu napelekwa grade, tena napelekwa na wheelchair kwa sababu nimeingia. Maana shetani anajua hapa kuna hela, lazima tuchukue hela zake. Lakini Mungu ni wa upendeleo pia. Akaniambia, mwanangu, nakuponya. Akasema, chukua vyeti vyako vyote na vidonge vyako vyote weka hapa. Nikaweka. Akasema, chukua mafuta ya taa na penslip za mkopo. Nilikuwa na mkopo maana nilikuwa nafanya biashara. Yule amesema vikoba, michezo. Mimi nilikuwa na mkopo CRDB. Nimeumwa, nimebaki nyumbani, Mungu ameninyima kufanya hiyo biashara, lakini akasema weka. Nikawasha kiberiti, mkopo ukaungua, magonjwa yakaungua, nikawa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema, una nini wewe mkononi, kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Imani yako ndio itakayokusafirisha kutoka hapa ulipo. Nilishafundisha imani ni meli, imani ni ndege, imani ni gari. Haleluya. Ukipanda kwenye gari ya imani unafika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sema, nakaa mkao wa kula sasa. Nakaa mkao wa kusikiliza Bwana anasemaje kuhusu maisha yangu. Sema kuhusu maisha yangu, kuhusu njia zangu, kuhusu baadaye wangu, kuhusu umilele wangu, kuhusu imani yangu. Mungu anasemaje? Haleluya. Tunaenda kusoma, tunaenda kujifunza leo habari ya kufufuliwa kwetu. Maana tulifufuliwa siku ya Jumapili. Mungu anasema anafufua vitu vilivyokufa. Sasa ukijiuliza vimekufaje vitu natembea? Kuna mambo yamekufa ndani yako ambayo huoni impact, huoni kazi, huoni biashara, huoni afya, huoni kusogea, huoni kujenga, huoni kuwa na kiwanja, huoni kuwa na chochote. Elimu inakusumbua, humalizi shule, kila siku unarudishwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au unaahirisha masomo. Hayo yote ni mambo ambayo yamekufa. Mungu ametuumba kwamba tukianza safari tumalize safari. Haleluya. Haleluya. Ametumbia afya njema, ametupa nguvu, ametupa kufikiri na kupambanua, lakini unakuta umekuwa dormant, huna unachofanya. Mungu anataka utoke hapo ulipo. Sema, nitatoka hapa nilipo. Vitu vyangu vilivyolala vitaamka. Kuna misingi ya kusababisha vilivyolala viamke pia. Ni pamoja na tabia yako na njia zako unazozitembelea, unazoziendea. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 inasemaje? Haleluya kanisa.
Isaya 1:18 inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Haleluya. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Endelea.
Na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Tunafundisha kile itwapo leo mahali hapa. Lile somo unalofundishwa ni pakeji yako ya kufanyia kazi wakati huo uondoke mahali ulipo. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mungu anakuhitaji ili uende mkasemezane naye. Mungu anataka useme naye, msemezane naye. Tumeambiwa kwamba vipawa vyetu, vitu vyetu vilivyokufa vinafufuliwa. Lakini Mungu anahitaji useme naye. Anahitaji umsogelee, msemezane naye. Mnasemezana naye nini? Mungu unaweza ukasema naye, Mungu nahitaji nyumba, nahitaji gari. Mungu hawezi kusikiliza maombi yako hayo. Mungu anataka useme katika roho, roho yako ni safi. Unampenda Mungu. Tena anataka upeleke hoja zilizo nzito. Hoja gani unazopeleka? Mungu hasubiri kusikia unaomba gari. Mungu hasikii kuona unaomba nyumba. Mungu hasikii kuona unaomba afya. Mungu hasikii yaani Mungu ana vyovyote ambavyo anataka kukupatia. Mungu anatamani upeleke vitu vyenye nguvu. Unasema naombea watumishi wa Mungu, naombea huduma ya Yerusalemu, naomba Tanzania yetu iwe na amani, naomba yale magonjwa mlipuko yanayotumwa mahali hapa Tanzania na Afrika yanyamaze kimya. Yaani uombe vitu vyenye nguvu vile Mungu akiviangalia anabadilisha maisha yako, anakupatia nyumba, anakupa gari, anakupa chochote unachotaka. Sasa ukianza kuomba sina hela, sina nguo, unataka Mungu akupe hela ukanunue nguo Kariakoo? Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwanzo wa kuokoka kwangu nilikuwa naombea watumishi wote Afrika na Ulaya. Naiombea na Israeli. Sasa nilishafundishwa naombea na Israeli. Nafunga naombea watumishi wa Mungu wafanye kazi kwa weledi, wafanye kazi iliyo njema. Naombea watumishi wa Mungu wasikosee. Naiombea Tanzania yetu itembee sawa sawa. Naombea utume wangu nilionao mimi ndani yangu, namwambia Mungu, tengeneza maisha ya utume wangu nabii ulionipa. Tengeneza ili watu waje wakuone. Uombee mtu ambaye hajaokoka. Uwe na mzigo wa mtu mmoja mwenye kuteseka. Uwe na mzigo wa kuona watu wanaangamia. Hizo ndio hoja zenye nguvu. Mungu akiziangalia, unaombea watumishi wake, unaombea nchi yako, unaombea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe utasema unavyosema, lakini ndio rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge ndio bunge utakalosema, lakini ndio bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima uombee, kwa sababu Mungu aangalie unaipenda nchi yako. Ndani ya nchi yako kuna mafanikio yako. Ndani ya kiongozi wako kuna mafanikio yako. Mafanikio yanatokana hata na viongozi wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuliwahi kuomba tuache kutukana viongozi wanaoongoza nchi. Na tukafunga na tukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, usiombe chakula, usiombe nguo. Omba vitu vyenye nguvu. Ombea kanisa, ombea watu waokoke. Ombea kwamba mimi nataka kwenda kushuhudia watu wampokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana awe mwokozi wao. Unaomba. Unaangalia mtu mwenye dhambi, unaugua, unalia. Ombea watu wanaoteseka, wako hospitalini hawana dawa. Lakini anasema leteni hoja zenu zenye uzito, zenye nguvu. Unaleta hoja gani? Sina kazi, sina mume. Sio lazima uwe na mume. Inawezekana Mungu ameangalia mwanamke utaenda kumtesa, hawezi kukupa. Inawezekana mwanamke utaenda kumtesa, hawezi kukupa. Na nishasema ili uoe, mpaka umeandaa habari ya kuoa. Unasema nataka kuoa, huna kitanda, huna shuka. Hey. Unataka kuolewa, hujui kusugua hata sufuria, hujui kupika, hujui kuongea. Mwanamume akisema hey, hey. Unaolewa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanawake ni wakali na wanaume ni wakali. Yaani ukimsemesha tu anapanda futi 100. Unataka mume wa wapi? Yaani wewe futi 100 hujui hata kushuka kwamba huyu ni baba wa familia. Yaani Mungu anakuangalia anasema utaenda kupata ngeo, anastopisha. Punga mkono kama unanielewa. Baba nataka mume, kila mtu ameombewa mume wake. Lakini sasa unampataje mume? Tengeneza mume, omba, omba. Hata ombea wanandoa wanaopigwa, basi Mungu afanye kazi. Waombea wanaopigwa, ndoa zinazosambaratika, sema Bwana Yesu ingilia hizi Mtu mmoja ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananisikiliza mahali hapa? Sikiliza, kanisa lazima lisimame kwenye nafasi yake. Wewe kanisa uko hapa kwa sababu ya mtu mwingine ambaye hamjui Mungu. Wewe kanisa unatakiwa uwe nuru kwa watu wengine. Unatakiwa uangaze gizani. Kuna giza kubwa ndani ya maisha ya watu. Kuna giza jirani yako. Kuna giza nyumba ya pili. Kuna giza kwenye familia yako. Unatakiwa uangaze kwenye ile giza. Uwe nuru kwao. Uwe mshauri mwema. Haleluya. Mungu akiangalia hayo anakuletea gari. Akiona kila siku unaenda Muhimbili kushuhudia wagonjwa, unaombea wagonjwa, anaona unaenda bila pikipiki, bila baiskeli, atatafuta tu gari atakuletea, hata kabina ya mtumba atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima kila kitu uombe Mungu. Mungu atakupa kama utakaa shambani mwake na ukafanya kazi. Punga mkono kama unanielewa. Kuna mtu mmoja ananisikiliza mahali hapa? Tunafufuliwa vitu vyetu vilivyokufa. Vinakusaidiaje hivyo vitu? Vinafanya kazi gani hivyo vitu? Vinaleta utukufu gani hivyo vitu? Inawezekana Mungu akiangalia, akikupa hela hata huwezi kutoa sadaka. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Mungu anakupa hela lakini huwezi kutoa sadaka. Mungu anakupa hela huwezi kusaidia maskini mwenye uhitaji. Mungu anakupa hela huwezi kununua hata benchi, hata kiti kimoja kanisani. Hivi unapataje hela? Sijawahi kuona umeleta hata viti vitano, lakini una hela. Lakini nguo unanunua, nguo za 300,000, nguo za milioni unanunua. Ulishawahi kununua kitu ukaleta, ukasema naleta hiki kiti, mtu mmoja akiokoka aje akalia mali yako. La, tunataka vipawa vyetu vifufuliwe na maisha yetu yafufuliwe na vitu vyetu vilivyoibiwa na shetani virudishwe. Ile misiba tulionayo iondoke. Ili msiba wako uondoke, lazima ujipendekeze kwa mwanaume wa wanaume ili msiba ukimbie kabisa. Jipendekeze kwa huyo mwanaume wa wanaume mwenye kila kitu atafanya kwako. Haleluya. Mwangalie mwenzako, muulize vipi? Lakini nguo za harusi tunanunua, vijora tunanunua, vijora, sema vijora. Tena vijora, sema vijora. Sema vijora. Sema sherehe. Siku hizi kuingia kwenye sherehe kama una 70,000 daba hauendi. Singo 50. Lakini kiti kimoja kinauzwa shilingi ngapi? Ukaahirisha kwenda kwenye vijora, kwenye kitchen party, kwenye harusi, ukanunua viti vitatu. Ukasema Mungu, kuna mtu mmoja akiokoka atakalia hiki kiti. Naomba tusome Mathayo 6 mstari wa 33. Usikie nasemaje.
Mathayo 6 mstari wa 33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Haleluya. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tutafute ufalme wake, mengine yote yako ready kwa sababu yetu. Yote yameandaliwa kwa sababu yetu. Maana sisi ndio watawala na wamiliki, na sisi ndio tulitangaziwa baraka na Mungu. Na maana kwa sababu sisi ndio watawala na wamiliki. Tena tumepewa kutawala vitu vyote vya ulimwengu huu vinavyostahili kuvitawala sisi. Lakini cha kwanza, utafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtazidishiwa. Tusitafute vitu vya anasa vya duniani. Haleluya. Mimi nikiomba namwambiaga Mungu, nakwambia we Mungu, nakwambia we Mungu nataka pesa. Mimi namwambia Mungu nataka pesa. Pesa gani? Mimi namwambia nataka pesa nikujengee hema. Nataka pesa ninunue vitu vya muziki. Nataka pesa ninunue viti vizuri. Nataka pesa tujenge hema lako. Nataka pesa maisha yangu yabadilike, kwa sababu nitakwenda kutumikia mahali pazuri. Juzi akanambia, mwanangu naenda kukupa pesa nyingi. Lakini akanambia nakujua wewe utaenda kutoa zote kanisani. Akanipangia budget. Akaniambia milioni 50 nakupa ni za kwako. Sijui ananipa milioni ngapi? Maana nimemwomba bilioni, nimemwomba mabilioni, sikuomba hela ndogo. Akasema Milioni 50 mwanangu, wewe utafanyia kazi ya nyumbani kwako. Akaanza kunipanga, utafanyia hiki, utafanyia hiki. Lakini mimi siombi gauni, mimi sitaki gauni. Bwana Yesu asifiwe. Magauni yanararuka, ufalme wa Mungu hauraruki. Ufalme wa Mungu haupotei, lakini magauni yanaisha fashion. Kuna mtu ananielewa? Gauni lilovaa mwaka juzi sasa hivi huwezi kuvaa, labda mimi ndio nalivaa naliona vizuri kwa sababu naliona ndio nilionalo. Wewe kila siku utaenda fashion imetoka utanunua. Haleluya. Haleluya, mwangalie mwenzako, wewe mwaka juzi utavaa kweli wewe? Mengine yote Mungu anafanya. Tunamuomba Mungu vifufuliwe vilivyokufa, na tumefufuliwa kweli vilivyokufa. Lakini leo Mungu anaenda kukubariki. Leo Mungu anaenda kukubariki kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ukibarikiwa lazima umbariki Mungu aliyekubariki. Hiyo ndio source ya mafanikio yako. Mungu anapokubariki na wewe uende ukambariki. Sio anakubariki milioni 10 alafu unakuja na sadaka ya 100,000, unatembea unanyata. Mimi nawaambia kila siku, na bahasha yako unatembea unanyata. Yaani unaona sasa hapo umemfurahisha Mungu, umemchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kibinadamu laki ni hela nyingi sana. Lakini kwa Mungu, Mungu anazo nyingi sana. Lakini Mungu ametuahidi vilivyokufa lazima vifufuliwe. Sema amina. Lakini pia nataka nikwambie, ili vitu vyako vifufuliwe viwe huru, lazima uwe na moyo safi. Sema heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Tatizo la sisi wanadamu, tunakuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumeimba hapa, tumecheza, tumeabudu, lakini tatizo linalotutatiza ni tatizo la mioyo yetu ambayo imejaa maovu mengi. Maana kila nikiomba Mungu anasema itakaseni mioyo, itakaseni mioyo yenu. Hatupendani. Mtumishi nakupenda, Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako unasema mimi sasa, mimi ukiniambia unanipenda, mimi naangalia moyoni, siangalii mwilini. Siangalii mdomo wako unasema unanipenda, naangalia moyoni mwako. Sasa tunamwambia tunampenda Mungu, lakini mioyo yetu iko mbali naye. Heri watu wale wenye moyo safi, wanaompenda Mungu. Ukimpenda Mungu hakuna gonjwa gumu Mungu asiloliondoa. Ukimpenda Mungu na moyo wako ukawa safi, hakuna chochote ambacho Mungu hatafanya kwako. Maana wewe utakuwa rafiki yake mpenzi, rafiki yake wa karibu. Sema rafiki wa Mungu wa karibu. Daudi alifanya vituko, lakini Mungu aliupenda moyo wa Daudi. Mungu aliupenda moyo wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatakiwa tusiwe watu wa malalamiko. Makanisa yetu yamejaa malalamiko. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mzazi yeyote aliyezaa, ni baba mwenye familia yake, ni mama mwenye familia yake, huwa ni muonyaji. Huwa ni muonyaji. Usipoonya watoto wako wakaharibikiwa, Mungu ataenda kukudai. Hiyo ni kesi mbinguni. Ukishindwa kuwalea watoto katika njia iwapasayo, utapata kesi mbele za Mungu. Kwa hiyo malalamiko makanisani watu hawataki kuonywa, hawataki kuelekezwa, lakini unataka Mungu uombe gari akupe, unataka Mungu akupe nyumba, unataka Mungu akupe mashamba, unataka Mungu akupe kiwanja, unataka Mungu afanye mazuri kwako. Wewe unafanya yapi? Sikiliza, iko hivi. Mungu anaweza akaruhusu jambo kwa ajili ya utukufu wake. Maana akiona unaingia jalalani lazima akukusanye, na akikukusanya lazima akupane, yani lazima upate punishment kwamba acha tabia hii. Au ni uongo jamani? Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye mtoto hapa apunge mkono? Watoto waliofanikiwa walionywa na wazazi wao. Watoto waliosoma walikaribiwa na wazazi wao. Walikatazwa njia mbaya wakaziendea njia nzuri. Ukiona mtu ana degree, ukiona mtu ni daktari, ukiona Siku nakwambia hivi, muulize mama yake na baba yake walikuwa wanamkemea kiasi gani. Wazazi wengine ukifika lazima uangalie ulienda shuleni. Na wazazi wengine mpaka wakauliza walimu, wanafanya urafiki na walimu, wanapigia mwalimu simu, kijana wangu umemwona? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ametupa kanisa kama shule. Mungu ametupa wachungaji kama walimu. Mungu ametupa wachungaji kama waelekezi, ili tuelekezwe tuiendee njia ya Mungu iliyo thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona unasema umeonewa, lazima uonywe. Na Biblia imeandika lazima tuonyane. Au unasema uongo wapendwa? Au unasema uongo wapendwa? Mtoto wako usipomuonya akatukana tusi pa, ukalisikia ukasema baby, jamani, usije ukafanya tena hivi, hivi sio sawa. Wewe ni kofi pa, sio sawa. Au ni uongo jamani? Hajaenda kuoga unamchapa, kaoge, unasimama na fimbo, sugua miguu, machacha, sugua. Rudia sabuni tena. Haya. Anajua nisipooga hapa kifimbo, yani fimbo inanihusu. Lakini leo unamwandalia kesho yake iliyo njema. Na kanisa tunaandaa kesho yetu iliyo njema. Ndio maana tuko mahali hapa tukiombeana, tukionyana, tukielekezana ili tuwe na familia zilizo njema za kiroho. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo linapotokea ni kwa sababu ya kutengenezwa. Haleluya. Ndio maana hata kanisa linawashauri kwamba mnamshauri hata mchungaji hapa, mchungaji wetu unatumia hekima tu kwamba ni mchungaji, tafuta hekima. Unajua mama, hapa tungefanya hivi ingekuwa sawa. Maana hutanigombeza, unaniambia kwa hekima. Lakini kwa akili zangu utajua hapa nimekosea. Au unasema uongo jamani? Haleluya. Tunatamani vitu vizuri kwa Mungu. Je, tumekaa vizuri kwa Mungu? Tunasema Bwana anatubariki, atupe vitu tunavyoviona vitamanikavyo ambavyo Mungu ametupa. Maana ametujengea vitu vizuri, tunaona manyumba mazuri, tunaona magari mazuri, tunaona watu wazuri, tunaona nguo nzuri, lakini vile Mungu ametuandalia, je, kuvifikia tunavifikia katika tabia ipi? Hapo ulipo lazima utoke. Mtumishi ametuuliza una nini mkononi, kama Musa alivyoulizwa, una nini mkononi? Ni kweli Musa hakuingia Kanaani kwa sababu kwanza aliwanywesha wale wana wa Israeli. Alisaga ile ndama ya dhahabu, akasaga akasaga, akakoroga kwenye maji, akawanywesha, wakakatwa katwa, wakafa watu 3,000. Maneno kwenye Biblia ni amina yako wewe na mimi. Kuna mahali unaweza usifike kwa sababu ya tabia yako, kwa sababu ya hasira yako, kwa sababu ya malalamiko yako, kwa sababu ya masengenyo yako, kwa sababu ya mashutumu yako, kwa sababu hutaki kuonywa, kwa sababu hutaki kukemewa, unataka uende unavyotaka. Hapa kanisani kuna mzazi ambaye ni Apostle Helen, lazima niseme. Kuna viongozi wapo, lazima waseme. Kila sekta kuna kiongozi, lazima aseme. Sema amina. Unapotaka vitu vizuri lazima unyenyekee. Haleluya kanisa. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu aliadhimia moyoni mwake akanyenyekea, hakwenda kwa kisirani. Kwanza alipogundua Yesu amemtambua, alijuta akasema nimekwisha. Lakini Mungu akamuona, na Mungu na akakuone. Haleluya. Sema Mungu anione. Sema Mungu anione. Katika haya yote ninayomuomba, ninamuomba Bwana. Mungu anaruhusu mashambulizi kwa ajili ya utukufu wake. Mungu anaamuru chochote kitokee kwa sababu ya utukufu wake. Hata mimi wakati naumwa sana, niliumwa sana ili nibadilishe tabia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Niliumwa sana ili daktari ashindwe, Mungu atukuzwe. Mara kama ni madaktari walikuwa wananitibu kweli kweli. Maana ukiwa na hela, maspecialist lazima wakuzunguke.
Maana ukiwa na hela na mtu una jina kubwa, lazima uhudumiwe kwa viwango vikubwa. Lakini walihudumiwa kwa viwango vikubwa, walikaa jopo la madaktari, wakajiuliza nini anachomuuma mama, wanapima hata wavione vinavyoniuma. Ingekuwa kuna ukimwi kipindi kile, wangesema ni ukimwi ambao umejificha kwenye damu. Lakini Mungu akataka apewe utukufu kwamba nitamponya mimi. Na mimi nasema nimeponywa na Mungu. Na wewe ukaponywa na Mungu. Teso nilionalo Mungu akaushike. Nilikuwa na specialist, nikifika kama kuna mtu mwingine ndani anasema nipishe nimuone yule mgonjwa kwanza, maana ni hatari. Ukifika nakuuliza umekuja na usafiri gani? Nasema nimekuja na gari. Umepumzika dakika ngapi? 30. Maana lazima upumzike, moyo utulie ndio ukapime. Maana unaenda ovyo ovyo, sema unaenda ovyo ovyo. Sema Yesu atatengeneza yanayoenda ovyo ovyo. Haijalishi na matatizo gani. Mimi leo kufundisha mahali hapa ni muujiza unaoishi. Kwa hiyo nilikuwa nikilala nikiamka daktari akija, maana analala na simu anauliza nesi, nesi amelala kitandani hapa. Anauliza yupo? Yupo. Na utakuwepo hata kama unapitia changamoto. Kwa sababu mama yako nipo. Sema amina. Sema amina. Soma Yohana 11 mstari wa 4 inasemaje?
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Ugonjwa huu si wa mauti. Kuna vitu vingine vinapita na wewe, si kwamba ni mauti. Ni Mungu atukuzwe. Unapomsogelea Mungu anafanya jambo, Mungu anainuliwa. Kuna mateso mengine si mateso ya kukuua. Kuna mateso mengine ni ya kukuandaa wewe. Kuna mateso mengine unapobadilisha tabia zako, Mungu anainuliwa, anasema kwamba huyu alikuwa hivi, sasa yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule kipofu toka kuzaliwa kwake, alipokutana na Yesu alifumbuliwa macho, lakini alijua kwamba aliyemfumbua macho ni mwana wa Mungu aliye hai. Walimwambia ni mwenye dhambi, akasema sio mwenye dhambi, kama ni mwenye dhambi asingeniponya. Mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna mahali upo Mungu anatakiwa kujivunia kwamba wewe ulikuwa katika mateso haya, lakini leo hii umebadilishwa na Mungu, uko katika hali ya utofauti. Kama Sauli alifanya vituko sana, aliua watakatifu wengi sana, lakini kilikuwa chombo teule cha Mungu. Chombo teule cha Mungu. Wakati amepewa barua kwenda Dameski kwa watakatifu wa Mungu, Yesu wa Nazareti akamtokea, akamwambia Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Wewe unani wewe? Mimi Yesu wa Nazareti. Inawezekana Yesu wa Nazareti anakuhitaji akuite utoke hapo ulipo. Tembea vizuri na kuamini kwamba hata kama nina dhambi, hata kama naumwa, hata kama ni maskini, hata kama nimeshindwa, kuna siku Mungu atajivunia kushinda kwangu kwamba nimeshinda, wajue Mungu amenipa kushinda. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Haijalishi umezaliwa kwenye ukoo wa kiganga, unaweza kuwa mchungaji. Haijalishi umetoka kwenye ukoo wa kimaskini, unaweza kuwa tajiri. Haijalishi wewe umeshindwa hata darasa hata la kwanza hujasoma, hata hujamaliza form 4, ni form 4 failure, lakini Mungu atabadilisha failure yako kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Utapata hela na kufeli kwako, utakuwa tajiri, utakuwa na maduka Kariakoo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu ambacho Mungu anasema, akaniambia watu wengi tunatembea tukiwa wachafu. Wachafu si kuvaa, wachafu si kuoga, wachafu si kudeki, wachafu katika roho. Haleluya. Yule Lazaro aliyekuwa na vidonda analambwa na mbwa, lakini vidonda vyake vilikuwa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule tajiri na mali zake zote, alikuwa anavaa vizuri, alikuwa na hela na masuti anavaa na magorofa, analalia kwenye magorofa na vitanda vizuri vya milioni nyingi. Lakini alimkuta Lazaro amelala kifuani mwa Ibrahimu. Kwa nini alilala kifuani mwa Ibrahimu? Ndani yake alikuwa na vazi safi. Watu wengi tunamuita Bwana, lakini ndani yetu tumevaa mavazi machafu. Mavazi machafu, mavazi ya maneno, mavazi ya chuki, mavazi ya Mavazi ya malalamiko, mavazi ya manunguniko, mavazi ya mashutumu, mavazi ya usengenyaji, mavazi ya utapeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuvaa nguo wala kuoga. Ni mavazi katika roho. Ukisikia umevaa vazi safi, vazi jema, sio kama umevaa nguo safi nyeupe, no. Kuna nguo nyeupe katika ulimwengu wa roho. Utashi wako wa ndani ukoje? Nia yako ya ndani ikoje? Nia yako inamwendea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukuta mtu anaimba mpaka anatetemeka, anaomba mpaka jasho linamtoka, lakini nia ya ndani ni ipi? Je, vazi lake la ndani linamwapply Mungu kwamba mimi ni safi? Hebu punga mkono kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Siku ya mwana wa Adamu yaja. Maana hatujui siku wala saa. Lakini je, wewe umejiandaa namna gani ndani ya moyo wako? Tabia zako ndio mavazi yako. Maneno yako ndio mavazi yako. Njia zako ndio mavazi yako. Kuomba kwako ndio mavazi ya Bwana. Kufikiri kwako unafikiri nini? Matendo yako ni matendo gani unatenda? Umekaa kila saa unasema huyu amesema kwamba friji yangu haigandishi. Mimi sikuwa najua msamiati. Friji yangu haigandishi. Sasa kuna friji zisizogandisha. Unamwona mtu anambia acha nikwambie. Yule mama mimi na tabia nzuri jamani. Kwa Mungu mimi na tabia nzuri. Lakini kwako unasema mimi na tabia mbaya. Yule mama ana tabia mbaya, utamweza kweli? Kaa makini sana. Kaa makini. Kaa makini. Haleluya. Unamharibia mwenzio vazi lake, unaenda kumsimulia habari mbaya. Habari mbaya zinaharibu attitude ya mtu ndani ya maisha yake, zinaharibu njia yake. Wewe sikiliza, kama umefanywa mabaya, meza yawe ya kwako, omba. Inawezekana unafanywa ili ujirekebishe. Sema amen. Usianze kumwambia mwenzako, jamani, yule mama ameninyanyasa sana. Mimi sinyanyasi mtu. Katika watu wenye upendo mimi namba moja. Mimi watoto wangu, mtoto wangu juzi aliniambia, mama, tulikuwa hatujakuelewa. Mtoto wangu wa kiume anasema sisi watoto wako tulikuwa tunakaa tunakusengenya. Ehe, mnamsengenyaje? Mama kazi yake kugawagawa kila kitu. Yaani kila kitu amegawa, huyu ameshika amekumbatia, mara amempa hiki, mara amefanya hiki. Akasema mama, tulikuwa tunakusengenya, lakini nimeelewa ulikuwa unagawa kwa sababu ya kuweka akiba ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kila mtu mimi nampendaga tuna hawa, ya Bwana Yesu asifiwe. Amen jamani. Kumbe wengine mimi sijaelewa basi. Haleluya. Haleluya. Kuna dhambi iliyokuzinga, Bwana Yesu asifiwe, kwa muda mrefu sana. Yaani kuwa na mavazi machafu, kuna dhambi umeitunza ndani yako. Kuna mambo umeyatunza ndani yako. Umewatunza watu ndani yako. Umetunza mabaya ndani yako. Ya miaka 100 iliyopita umeweka ndani yako. Alikusimulia babu yako umeyatunza ndani yako. Alikusimulia baba yako umeyatunza. Yule baba alinifanyaga vibaya, na wewe ukasema yule mtu alimfanyia baba vibaya. Yule mtu alimfanyia mama yangu vibaya. Yule mtu alimfanyia mama yangu vibaya. Kwa hiyo unachukua mavazi yote ya dunia hii unajaza kwenye mwili wako, kwenye akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani dhambi inayokaa na wewe muda mrefu inachokoza maisha yako. Dhambi ya kutokusamehe inachokoza maisha yako. Dhambi ya kutunza inachokoza maisha yako. Maana ukiweka mbolea mahali, ukikusanya takataka ukaweka mahali zikaoza, ina maana ni mbolea safi. Kwa hiyo wewe ni mbolea ya maovu, lazima iondoke. Hilo vazi chafu lazima likuachilie. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yoyote unayotamani, mwambie Mungu mimi nataka niwe hivi. Mwambie Mungu nataka unibadilishe, nataka kuwa hivi. Na mimi nitajisaidia kujibadilisha mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio ujikane, wewe mwenyewe ndio ubadilike tabia ulionayo, makundi ulionayo, njia zako unazoziendea, maneno gani unaongea, mawazo gani unayowaza, maneno gani unayofanya, matendo gani yaliyokukamata. Ni uongo umekukamata, ni uzinzi umekukamata, ni udhururaji umekukamata, ni nini kimekukamata? Tunamuita Yesu ni muongo, Yesu ni mkweli jamani. Ukiona mtu amebarikiwa unasema huyu ni Freemason. Sio Freemason. Mwenye hela nyingi duniani ni Mungu, Freemason ni nani? Mwenye kila kitu ni Mungu, Freemason ni nani?
Peke yake. Yeye Yesu ndio tabibu wa kweli. Yesu ndio mkombozi wa haki. Yesu ndio anayetenda maajabu na miujiza mikubwa. Haleluya. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Nitatembea kama Mungu. Vinywa vyetu vinatakiwa viwe na maneno yenye faraja. Sikiliza nikufundishe jambo moja. Jana kuna mtu alinipigia simu. Ananiuliza neno. Ni neno gumu lilikuwa ndani ya maisha yangu. Nikamjibu nikamwambia hamna shida. Hamna shida. Akanieleza, akaniuliza maswali, nikamjibu vizuri sana. Ngoja nikwambie hivi. Hata kama kuna jambo gani umepita nalo, hata kama kuna gumu gani wamekutendea, badilisha maongezi, sema hakuna shida. Unapochochea ghadhabu ya maneno, unapochochea kujieleza jinsi maneno yalitokea kwako, hakuna tiba. Tiba yalishapita. Usikumbushe, usifufue makaburi ya maneno. Fufua makaburi ya vipawa na karama ambavyo vinatakiwa kumtumikia Mungu. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Hata kama ulikuwa unateseka kwenye ndoa yako, lakini ndoa yako ikaja ikakaa shwari, wewe sema ndoa yangu ni nzuri tu, yale yalikuwa ni mapito. Kuna mapito ndani ya maisha ya mwanadamu. Kuna mapito ya utumishi, na kuna mapito ya ndoa, kuna mapito ya watoto, kuna mapito ya biashara, kuna mapito ya afya, kuna mapito ya kila aina. Lakini lazima tupite na lazima tuwe na shuhuda. Ndio maana kuna shuhuda kwamba nilikuwa hapa, sasa niko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alikuwa anaona hautafika popote, utamuuliza sasa hapa niko wapi? Mbona niko Marekani mimi sasa hizi nafanya kazi Marekani? Haleluya. Mbona mimi leo ni bodyguard wa rais jamani? Haleluya. Mbona mimi ni mhubiri na hubiri injili sahihi? Yale maneno inawezekana ni gurudumu la kukukimbiza uende mbali. Inawezekana ulikuwa umejiinua sana, shetani akasema sasa wacha nikupepete kama ngano. Kama aliweza kumpepeta kama ngano Petro aliyokuwa anakaa pamoja na Yesu, na Yesu alikuwa anampenda Petro, wewe ni nani shetani asikujaribu? Na shetani lazima tumshinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Unapoambiwa acha, acha, kwa sababu shetani anataka kukupepeta kama ngano. Ukifanya vizuri, ukiambiwa umefanya vizuri, wewe shuka chini, mwambie si mimi nimefanya, ni Mungu amefanya. Mtumishi ukitoka hapa najua atakwambia mtumishi Barnaba umehubiri vizuri sana. Mwambie Yesu ndiye amehubiri ndani yangu. Usije ukasema nimehubiri vizuri sana. Wewe hujui kuhubiri, Roho Mtakatifu ndiye anahubiri. Watakupamba pamba alafu wakushushe chini, waseme unashangaa wewe tena kuomba. Haleluya. Haleluya. Yaani chochote, hata kama ni biashara yako umefanya, yani imeinuka, imekuwa nzuri. Watu wanasema Bwana hongera sana. Sema hongera ni ya Bwana aliyenitia nguvu mpaka hapa. Hongera mimi sina nguvu ya kunipandisha mpaka daraja hili. Hata kama ni nyumba umejenga nzuri, mwambie ni Mungu amenisaidia, sio mimi nimejenga. Haleluya. Hata hizi hela tunazowaletea hapo waimbaji, mkizichukua mkigawana, mwambie Mungu asante, tumekuimbia, umetupa hela ya maji. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Na kinywa chako kinatakiwa kutamka baraka kila siku. Ni watoto wako wape majina, wape pilot, wape engineer, wape daktari, wape nani. Hata kama anakuwa mkia, sema badilisha maisha ya kinywa chako. Watangazia kabisa watoto wangu ni watu wakuu sana. Lile neno unalolisema linamfanya mtoto anapata kichwa, anasema baba amesema mimi ni daktari, na anasoma kuwa daktari. Baba amesema mimi ni engineer, anasoma kuwa engineer. Baba anasema mimi ni mfanyabiashara, anasoma kuwa mfanyabiashara. Baba amesema mimi ni pilot, unaenda kuwa pilot. Anasema jinga ile hapo inakwenda kuwa jinga. Badilisha maneno ya kinywa chako. Haleluya. Haleluya. Sema mavazi machafu yanakaa ndani ya viungo vyetu, hasa mdomo, masikio, macho, miguu, mikono. Hiyo ni milango ya uadui wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo umewekwa kuongea mambo mazuri, kutamka baraka, kuomba. Nataka nikuambie mpendwa, wewe mdomo wako unasengenya Ni muombaji. Mdomo wako unatukana alafu wewe ni muombaji. Unaenda barazani pa wenye mizaha, wewe ni muombaji. Mungu hasikilizi maombi ya watu wa namna hiyo. Biblia inasema Zaburi ya kwanza, heri mtu yule asiyokwenda katika shauri wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, nayo itafakari mchana usiku, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka. Wewe huko kanisani una nyumba ndogo, wewe huko kanisani una chocho nje, una mdada, una mkaka, alafu nasema haleluya, Bwana anaweza. Anaweza wapi? Akiangalia malaika anapeleka anasema ana nyumba ndogo, malaika anapeleka anasema ana boyfriend, malaika anapeleka anasema ana girlfriend. Mungu anasema ana cancel maombi yako. Mungu yuko hapa hapa Yerusalemu. Mungu anayeponya yuko mahali hapa. Mungu anayebariki yuko mahali hapa. Mungu anayetenda maajabu yuko mahali hapa. Mtende wa maajabu yuko wapi mahali hapa? Wewe mtende wa maajabu ukae mkao kutendewa maajabu. Miujiza utapokea na ukombozi utapata, hata kama sijakuwekea mikono. Yesu atakuwekea mkono wake. Yesu atatengeneza njia. Yesu atafungua milango. Yesu atakupulizia pumzi ya uhai, maana uhai utatembea pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Alafu waimbaji mtaniimbia wimbo mmoja. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Nasikia roho naimba ndani yangu. Kimaliza tutaimba. Sema amina. Sikio la Mungu sio zito likashindwa kuokoa. Lakini masikio yetu yamebaki kusikiliza. Wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni viumbe hai kwa Mungu. Na sura zetu kwa Mungu. Sura zetu ni tabia zetu za Mungu. Hii sio sura ya kufanana. Lakini sura zetu ni matendo yetu na tabia zetu na imani yetu. Ndio mfano wa Mungu. Kwa hiyo sikio la Mungu si zito likashindwa kusikia na kuokoa kile kinachokutesa. Na sikio lako linakupeleka wewe kujua hili baya hili zuri. Usisikilize maneno yote unajaza kwenye akili yako, mengine unayafuta. Maana tulifundishwa na mtumishi wa Mungu akasema, kila maneno yasiyompa Mungu utukufu unapokuwa umeyasikia yafute kwa damu ya Yesu Kristo, maana yatakaa ndani yako, yatajenga ubatili, yatajenga uovu, yatakunajisi. Unakuwa na mavazi machafu kwa sababu masikio yako yamepelekea uchafu ndani ya maisha yako. Kwa dada mmoja, kuna siku alikuja ananieleza habari mbaya, nilishangaa, napiga masikio yangu pa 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 pa. Kaambia Mungu nisamehe kusikia haya maneno. Yule dada aliniuliza akaniambia, napenda niwe kama wewe. Ameleta uongo tena wa kumsema mtumishi wa Mungu, lakini nisikia automatically napiga piga masikio yangu, yani yote ghafla naanza kunena kwa lugha. Akaniangalia akasema, natamani niwe kama wewe. Niwaambie kitu, hakuna jambo zuri mtumishi wa Mungu, hata kama nitaongea kama anavyoongea hapa saa hizi usifurahie, lakini wewe nifurahie, mimi ni mtumishi wa Mungu. Na maneno yote yanayotupa matatizo ni yale ambayo tunawaandareti watumishi wa Mungu. Unawalinganisha, unawafananisha. Yeye Mungu hajawalinganisha, alimtuma hivyo alivyomtuma ndivyo alivyomtuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sikio lako limewekwa kusikiliza, kuchuja. Sikio linachuja, linachuja mabaya, linachuja mazuri. Linahifadhi mazuri, linakataa mabaya. Haleluya, kuna mtu ananielewa mahali hapa? Sasa ukisikiliza yale mabaya ukayachukua ukaweka moyoni mwako, umeleta mavazi machafu. Na siku zote mtu yeyote anayekukalisha kikao kukueleza mambo machafu sio yaliyokuleta kanisani. Kilichokuleta kanisani ni neno jema litokalo kinywani mwa Bwana. Neno jema litokalo kwa Bwana. Umekuja ni mgeni, anakukaribia, karibu, umetokea wapi? Hapa ndio Yerusalemu. Utaiweza Yerusalemu? Yerusalemu ni nzuri sana, maana mtumishi wake ni mzuri. Unaona nilipo mzuri nimesimama hapa. Nimesimama hapa mfano wa malaika. Maana ndani yangu kuna malaika ndani, kuna Roho Mtakatifu. Wewe ukisema hapa hapawezekaniki, lakini yeye patawezekanika kwake. Hapa panawezekanika, kuna anayewezekanika Okoka, uliyekuja kanisani, ukikuta mshirika wa hapa anakufuata uliye mgeni kukwambia hapa, kimbia, mwambie nitakuchapa kofi. Haleluya. Sema nitakuchapa kofi. Mwambie sitaki. Naomba nisomee kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza.
Isaya 59 mstari wa kwanza inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Kila tunachokiomba Mungu anasikia. Kila tunachokitaka Mungu anasikia. Kila unachokitamani kwa Mungu, Mungu anasikia. Kila unachomuomba Mungu, Mungu anakukirimia. Nataka nikuambie wewe ulioko mahali hapa, chochote utakachoomba kuanzia leo Mungu atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni uponyaji wa familia yako, Mungu atasikia. Kama ni wa biashara yako, Mungu atasikia. Kama ni wa ndoa yako, Mungu atasikia. Elimu ya watoto wako, Mungu atasikia. Unahitaji kazi, Mungu atasikia. Unataka biashara, Mungu atasikia. Wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu atasikia. Mungu hajashindwa kuokoa chochote, madamu moyo wako umemwendea na kumwambia niko mahali hapa, niko hapa. Haleluya. Inawezekana leo hujafanikiwa, Mungu amekuwekea kesho yako ufanikiwe. Inawezekana Mungu anaangalia, nikikubariki leo utakuwa kichaa. Anasubiri kwanza ukomae, ufundishwe neno la Mungu lijae ndani yako, alafu ujue kuheshimu pesa, ujue kuheshimu biashara yako, ujue kuheshimu matakatifu ya Mungu. Mungu ndio anaachilia zile baraka. Mungu hajawahi kuacha kusikia na kufanya jamani. Mungu tukimuomba anafanya. Sema tukimuomba anafanya kwa wakati ulioamriwa. Usije kuona Mungu amechelewa kukujibu. Mungu anajibu. Tukishaomba amesikia, na tukishaomba amefanya, na anasubiri tukuleta results kwamba pokea, pokea, pokea. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu na mke wake walikuwa matasa. Wamekaa wameomba mpaka wakanyamaza. Lakini agano la Mungu na ahadi ya Mungu ilisimama pale pale. Mungu amesemaje juu yako wewe? Tunashindwa kujua ahadi za Mungu, usiogope. Ujapopita katika maji mengi, maji yale hayatakugharikisha. Ujapopita katika miali ya moto, haitakuteketeza. Kama Mungu amekupa ahadi kwamba ujapopita, ujapokuwa na dhambi nyekundu, lakini bado ni ahadi ya Mungu kwamba Mungu atakutakasa, Mungu atakubariki, Mungu atakuprotect, Mungu atakusimamia. Ni wewe kumrudia Mungu na kusema niko hapa. Hakuna kuchelewa wala kuwahi. Ibrahimu mke wake akamwambia hivi, tumekwenda kuwa wazee sana. Sasa chukua mjakazi wangu. Akamtwika Hajiri ngaka, akampa Hajiri. Lakini sio usemi wa Mungu. Mungu alikuwa anataka kujitwalia utukufu kwa Ibrahimu na Sara. Mungu anataka kujitwalia utukufu kwako wewe uliyechoka, watu wakakukatia tamaa. Watu wakasema haiwezekani. Wakasema na mayai yamekauka. Wakasema haiwezekani kuoa, haiwezekani kuzaa, hautapata pesa, hautapata gari. Utapata nyumba, utapata gari, utapata mke, utapata na watoto kwa jina la Yesu. Haijalishi miaka ulionayo, namba, miaka ni namba, Mungu ana namba yako. Haleluya kanisa. Ibrahimu akachokozwa, sema Ibrahimu akachokozwa na mke wake. Kuna mtu anakuchokoza hapo. Anakuambia umechelewa kuolewa, zaa. Umechelewa kuoa, weza tafuta dada hapo mzalisha hapo upate mtoto. Sikiliza. Huo ni kumchokoza Mungu, sema kumchokoza Mungu. Hajiri akarudi akamchokoza Sarai. Maana ukimchokoza Mungu, Mungu naye anakuchokoza. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tusimchokoze Mungu. Mungu anataka tusimchokoze, anataka tumwamini kwa ahadi zake, anataka tumsikilize kwa sikio letu, anataka tutamke maneno ya ushindi, anataka tumwendee katika ibada iliyonyooka. Sema amina. Haleluya. Sasa mzee naye akamsikiliza mke wake, akasema Hajiri, come here. Akamchukua kama mpenzi wake. Mapenzi Bwana yakanoga kwa Hajiri.
Ajili naye akamzalia mtoto Ishmaeli. Sasa mapenzi yanahamia wapi? Yakahamia kwa Ajili. Ajili akapendwa, Sara akaanza kulia wivu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumkasirikia mjukuu wake. Akaanza kumwendea Mungu. Mungu akasema mfukuze nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchokozi aliyemchokoza Mungu ni nani? Ni Sara. Na sisi ndio wachokozi tunaomchokoza Mungu. Unaomba unasema Mungu hanijibu mimi, Mungu hanisikilizaji mimi, anasikilizaga wengine. Kuna mmoja ameniambia kabisa, mimi naacha wokovu kwa sababu toka nimefunga na kuomba sijamuona Mungu. Wewe umekaa vizuri, unapomuomba Mungu unamwendea Mungu kwa kelele, unamwendea Mungu kwa kunyenyekea, unamwendea Mungu. Sikiliza wanangu, ni hivi, unaweza kuomba maombi umefunga siku 40, kama hujapeleka sadaka mbele za Mungu kuhusu haya maombi, Mungu anakaa kimya. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Lazima umpelekee Mungu sadaka. Wala usilete unasema mimi nitakula, wewe leta weka hapa. Mimi ukishaweka hapa ni ya Mungu. Ya kwangu ukinipa mkononi na kuuliza ni ya kwangu, ndio nitakula tu. Haya. Amini maagizo ambayo Bwana amekupa. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amini kile Mungu anachotaka. Yaani anakusikizisha. Kwa mfano saa hizi Mungu anatusikizisha wote, hata mimi ananisikizisha. Anapokusikizisha Mungu, yale anayokusikizisha unayatunza, unayafanyia kazi, unamkumbusha Mungu. Anasema nikumbusheni. Unamkumbusha, ulisema kwenye neno lako, tukukumbushe, tuombe, na mimi naomba. Unaomba kwa uaminifu kabisa, unaomba kwa unyenyekevu kabisa, Mungu hataacha kusikia. Tusimchokoze Mungu kwa sababu Mungu ametupa, Mungu ametuahidi, Mungu anatutendea, lakini tumeshindwa kupokea yale tuliyotendewa. Mungu akishaomba, tukishamuomba Mungu ameshatenda. Unasubiri kupokea kama alivyosema. Yeyote mwenye tatizo la ndoa yakaisha kuanzia siku ya leo. Yeyote ambaye hawezi kuelewa Mungu anasema nini akaelewa siku ya leo. Mungu akisema amesema, atafanya na atafanya. Akisema atakuinua atakuinua. Akisema atakubariki atakubariki. Akisema atatenda maajabu kwa ajili ya watoto wako atafanya. Akisema atakutajirisha atakutajirisha. Akisema atakupeleka mataifa atakupeleka. Sikio lako linasikia nini? Moyo wako unaamini nini? Haleluya. Kuna dada mmoja alikuwa anasoma Ufaransa. Akapewa namba yangu akanipigia simu. Akaniambia ameolewa. Nikamwambia ndoa yako itakufa. Wameolewa na jini, hapo ulipo umeolewa na jini. Ndoa nimefunga kanisani TAG. Nikamwambia hata kama ungefunga kwa Yesu, madhabahu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka Ufaransa akanitafuta niko wapi. Nikamwambia mume wako ana mwanamke mwingine. Wakati uko Ufaransa saa hizi ana mwanamke mwingine. Nikamwambia sikuchokozi, kama mkao kuondoka kwenye ndoa. Akakaa. Akasema unajua tulifungia ndoa kanisani hapo, sijui Mwenge wapi hapo, sijui wapi. Nikamwambia haijalishi umefungia wapi. Hii ndoa hii ndugu zake hawakukutaka. Huyu mwanamume muongo alikuwa kwa sababu. Tumekaa dakika sufuri, sema dakika sufuri. Sema dakika sufuri. Nikamwambia naomba umlete huyo mume wako. Akamleta. Nikamwambia kwa nini unamdanganya binti? Naona mpango wako. Hapana mama, hapana mama. Sema dakika sufuri. Ndio ikafa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anawatumia watu. Ndio maana mtumishi amesema Mungu anaangalia ulicho nacho ni nini ili aweze kukuongeza. Mungu anaangalia ulichoshikilia ili aweze kukitumia. Mungu anaangalia unaamini nini ili aweze kukupa katika ile imani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, wewe unayekaa vizuri na Mungu, kapokee kile ambacho unataka kukipokea. Kwanza ile imani nilichokuwa naambiwa saa hizi hapa, wewe sio mfanyakazi, wewe ni mfanyabiashara. Nimeambiwa wewe sio mfanyakazi, ni mfanyabiashara. Sio mfanyakazi.
Kuna kitu Mungu atafanya kwako na ukisubiri. Wala usihangaike kwenda kutafuta na masivi yako. Sivyo umetoa ujinga kichwani. Wewe fanya biashara, uwe tajiri, uwe milionea na mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Sema amen, amen. Sema mimi ni mtu wa Mungu. Amini maagizo ambayo Bwana anakupa. Ndio huo mkono wa Mungu. Naomba tusome kitabu cha Isaya 64 mstari wa 4 hadi wa 9.
Isaya 64 mstari wa 4.
Mstari wa 4 hadi wa 9.
Mstari wa 4 inasema, maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye.
Hebu rudia tena. Mbona unasoma kama umekwama? Soma kama unaelewa.
Maana tangu zamani za kale hawakusikia wala hawakufahamu kwa masikio.
Maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojea. Yeye atendaye mambo kwa ajili yake anamngojea. Yaani inamaanisha kwamba kuna maneno tunaambiwa, kuna watu wameambiwa toka zamani za mababa zetu, ukiendelea kusoma na mababa zetu waliambiwa lakini hawakusikia. Lakini mtu yeyote afanyaye kwa ajili ya Mungu, Mungu atafanya kwa ajili yake. Hivi Viswahili vinabadilishwa na watu wanaandika Viswahili vyao. Sema Mungu anataka nifanye sawasawa nilivyosikia. Sema Mungu anataka nifanye sawasawa na nilivyosikia. Mungu anamngojea mtu mmoja aliyesikia. Mungu anamngojea mtu mmoja anayeelewa. Mungu anamngojea mtu mmoja anayemwamini. Mungu anamngojea mtu mmoja anayesema Mungu anaweza. Wewe ukishamsifu Mungu anaweza, Mungu atanitendea, Mungu atanibariki, Mungu atanibadilisha, Mungu atafanya jambo jema kwa ajili ya maisha yangu. Mungu anafanya. Mungu anapenda sifa, Mungu anapenda kutukuzwa, Mungu anapenda kuinuliwa. Anatamani kuangalia sauti yako inamuhimidi yeye, inampazia. Sio kusema Mungu hawezi. Mungu sio mchovu, Mungu ana nguvu. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya. Anasema maana tangu zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona. Kuna vitu unaviona lakini huvielewi. Unamwona mtumishi Helen unamligari unavyojua. Sivyo unavyoniangalia. Mungu anavyoniangalia ni tofauti. Soma mstari wa 5.
Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda, watu wale wakukumbukao katika njia zako. Tazama, ulikuwa na hasira, nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya muda mwingi, nasi je, tutaokolewa?
Haleluya. Mungu anasubiri mtu mmoja. Tunasema tunahagiana hapa, mkumbatie rafiki yako. Haleluya. Mungu anasubiri yani anapokulaki, yani unapomlaki, anapokulaki, anaamini kwamba na wewe moyo wako uko safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa zake zote. Wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda. Yaani we anatamani kuona yale ambayo unatenda ni mazuri. Anayokuagiza unafanya. Kanisa limechoka kwa sababu watu wakitumwa hawaendi, wanakataa. Nikisema kesho, kuna wakati mmoja nilikuwa nahubiri Kibaha. Mungu akasema kesho saa 7 tuna ibada hapa na hao watu. Nikasema saa 7 kesho muwe hapa. Walifika waliofika. Na wale waliofika hawatakaa kama walivyokuwa. Maisha yao ni tofauti. Nataka nikwambie Mungu anatamani Kuona unasikia, unaacha kile cha kwako unachokiona cha thamani ukamfanya yeye kuwa wa thamani. Lakini utasema mtumishi naye anajua kwamba anafanya kazi. Sikiliza, huwaga unapataga sick sheet wakati unaumwa homa, mtoto anaumwa, una excuse mtoto anaumwa, unamtuma mwenzako anasema mtoto amepelekwa kliniki, mtoto alilala usiku anatapika. Na Yesu akiwa anatapika, wewe uende kumwangalia. Yesu amekuita sasa, huwezi kwenda. Haleluya. Yesu anawapenda wale watu wanapoambiwa jambo lake, akiambiwa imba aimba, njoo njoo, nenda nenda. Yesu anawapenda. Haleluya. Matendo yetu yamesababisha tumeonekana sisi ni wachafu. Matendo yetu. Na Mungu akituangalia hatuelewi. Hivi naomba nikuulize, unaweza ukakaa mwezi mzima hujaja kanisani? Unaweza ukakaa mwezi mzima hujaenda kazini, hata kama ni biashara yako. Haleluya. Hata kama ni mtoto ameandikiwa tarehe kwenda kliniki, usipompeleka madaktari na manesi wanakuinukia na mtoto ni wako. Unaweza ukafanya hivyo kwa nini? Unaweza ukafanya hivyo kwa nini? Anasema kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa hiyo maovu yetu yanatuondoa sehemu sahihi ya Mungu. Maovu yetu yatutenganisha na Mungu wetu. Maovu yetu yasababisha tunanuka mbele za Mungu. Nataka nikutangazia mchana wa leo, utaenda kunukia kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaenda kuomba na uwe salama na uwe hai. Sema amen. Sema amen. Muambie Mungu, mimi nimekukosea, nitakase, nisafishike. Tunapoomba habari ya kuabudu hapa, abudu kama hujawahi kuabudu, jitakase kama hujawahi kujitakasa. Umewaza mabaya, umesema mabaya, umenungunika, umepigiwa simu za kuomba hela vijijini kule, umeanza kugomba, lakini umekosea, inabidi ujibu sawa sawa. Haleluya. Haleluya, mpigie Bwana makofi kama umenielewa. Msomo mstari wa 8, soma.
Lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Sisi sote tu kazi ya mikono yako. Yeye ni mfinyanzi wetu, yeye ni baba yetu. Tunapomrudia baba yetu, baba yetu anaturehemu. Tunapomrudia baba yetu, baba yetu anagairi maovu yetu. Tunapomrudia baba yetu, anatutakasa na uovu wote na uchafu wote, ili tuwe watoto wazuri mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya kanisa. Nataka nikuambie mchana wa leo, Mungu hajamchukia mtu wake hata mmoja. Mungu huwa anamwacha mtu aliyemwacha. Lakini ukimrudia Mungu, Mungu anakurudia. Ukijitakasa, Mungu anakutakasa. Ukimuita, Mungu ataitika. Ukimkubali, anakukubali. Ukimwendea yeye anakulaki na anakukumbatia. Sema amina. Nataka niseme hivi, wewe ambao unanisikiliza mchana wa leo, badilisha maisha yako, utaona Mungu anavyobadilisha njia zako. Mbadilisha maisha yako, utaona Mungu anavyokujazilisha mali yako. Utamuona Mungu anavyobadilisha watoto wako. Utaona Mungu anavyobadilisha biashara zako. Utaona Mungu anavyobadilisha kule kazini kwako. Utaona kama ni mifugo yako itazaa. Utaona kama ni biashara ya kuku, kuku hazitakufa. Chochote unachofanya kitafanikiwa. Haleluya. Tunaenda kumalizia somo letu, soma kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4.
Zekaria sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, basi uwaambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na mateso yenu maovu, lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema tumrudie. Tumrudie kabisa. Rudia tena kusoma.
Basi uwaambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Anasema basi uambie Bwana wa majeshi asema hivi, mimi nasema nabii wa Bwana, nirudieni. Mtu yeyote ambaye anaona kwamba hajakaa vizuri na Mungu, maneno yako mengi yanakutoka kila itwapo leo, njia zako ambazo ni mbaya kila itwapo leo, wewe mrudie Bwana. Mrudie Bwana, mrudie Bwana. Anasema niwaambie, mrudie. Kwa sababu Mungu hayupo hapo wewe uteseke. Hauko hapo umeokoka ili uonekane hufai. Hauko hapo unaita jina la Yesu uonekane unakufa na njaa. Hauko hapo unaonekana mbele za Bwana huna nguo ya kuvaa. Mungu vitu vidogo vidogo hivyo wala sio vya kuomba. Hivyo anakupa automatically. Maana ni haki ya mwanadamu kuvaa. Ndio maana Adam na Eva walipopotea katika bustani ya Eden wakajikuta wako uchi. Mungu aliwatengenezea majani wakavaa. Kwa hiyo kuna nguo ambayo Mungu amekutengenezea saizi yako ya kuvaa. Kuna maisha yako ambayo unatakiwa kuyabadilisha. Mungu afanye vitu vidogo, wewe fanya vitu vikubwa. Wewe ni mtu mkubwa, mrudie Mungu. Yale maovu yote Mungu atagairi yote. Tabia za baba zetu walizozifanya hazitatupata sisi. Sema amina. Soma mstari wa 4 tena, msiwe ninyi kama baba zenu.
Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu, lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana.
Haleluya. Walishauriwa kwa sababu kuna mimi naweza nikakwambia hili neno, mimi nimeomba, Mungu akasema kawaambie haya maneno. Na haya maneno nimekuletea wewe mjumbe mwaminifu mbele za Bwana. Nimeleta maneno haya kwa sababu yametoka kinywani mwa Bwana. Nimeleta maneno haya kwa sababu ni nabii niliambiwa nije niseme habari za kinabii mahali hapa, kwamba Mungu anatupenda sisi tusiwe kama zama zile za wazazi wetu walizoambiwa na manabii hawakutia hawakusikia. Na leo hata sasa manabii tupo tunasema hivi, tumrudie Bwana, tuziache njia zetu zilizo mbaya, ili Mungu afanye jambo juu ya maisha yetu, ili Mungu aokoe uzao wetu, ili Mungu aokoe